Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Mashaallah, alhamdulillah. Tumekutana tena katika kipindi chetu pendwa ambacho kwacho tunapata faida sisi wazungumzaji na nyinyi pia watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu pendwa. Na kama mnavyoona hapa tuko tunaangalia aya munasaba wa jambo husika. Leo tutazungumzia masuala ya kumbukumbu, kusahau sahau. Watoto wengi au watu wazima wengi au mtu wa aina yote utakuta amegubikwa au amekumbwa na hili janga la kusahau sahau. Na ni tatizo baya kwa sababu kuna wengine nilikutana nao maeneo mbalimbali, mtu mpaka anasahau kula. Yaani anaenda hoteli, akishafika hoteli anaagiza chakula, chakula anatengewa mezani, yeye ameenda kunawa. Sasa ameenda kunawa, anakumbuka anahisi kubanwa na haja, anaenda uani anajisaidia. Akitoka uani ambao wengine wanaita msalani, anafika analipa kaunta pesa ya chakula, halafu huyo anaondoka. Hapo hajala, yeye anaona kwamba ameshakula, kumbe ni usahaulivu mwingi. Na pia mwingine anatoka na gari anaenda, anafika huko na kwenda, anakaa, baadaye wakati wa kuondoka anaenda kukodi teksi au pikipiki au bajaji au anapanda usafiri wa umma, anakuwa ni mwenye kurudi kwake. Anafika kwake anaulizwa na mke wake, gari umeacha wapi? Ndio anakumbuka, subhanallah, kumbe gari niliondoka nayo nimesahau. Ndio anaifuatia tena. Umeona? Kwa hiyo hili janga limekuwa kubwa mno. Ni janga kubwa mno sana. Sasa nitaelekeza kwa njia kama tatu hivi. Umeona? Kwa njia tatu kama sio nne. Njia ya kwanza ya kuondosha hili janga la kusahau sahau, kuna kile kisa kilicho katika Qur'ani cha Nabii Adam, ambao malaika waliulizwa kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuleta khalifa katika ardhi. Wao wakamwambia Mwenyezi Mungu kwamba wewe unataka kumleta atakuwa mfisidi, yani fisadi. Umeona, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamwambia yeye anajua yale wasiyojua. Umeona? Na wenyewe wakakiri, wakarudisha utakasifu kwa Mwenyezi Mungu, wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hiki kipande ndio tunachokitaka, kwa sababu inaanza qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sasa sisi tunataka kuanzia hapa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kipande hiki ni mujarabu sana. Aya hii ni mujarabu sana sana sana. Kwa wewe uliotatizika na jambo la kusahau sahau, kumbukumbu kwako imekuwa kizungumkuti, na kushauri tumia aya hii walau kwa siku mara tatu, asubuhi, ima na jioni, na kabla ya kulala. Sasa unaweza kuangalia pawa yako, unaweza kufanya ima mara 11 au mara 21 au mara 41. Utaangalia wepesi wako ni upi katika usomaji wa hii aya. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Soma hii aya, jarab, kumbukumbu itarudi bila shaka yoyote. Umeona? Na nyingine kwa wale wenye kutatizika na kumbukumbu, kuna yale maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio ya mwanzo kabisa kuteremka. Aya yako katika surati Alaq. Surati Alaq. Aya hapa. Hizi aya tano za mwanzo za surati Al-Alaq ambazo zinasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insan ma lam ya'lam. Mashaallah. Hizi aya tano zitumie sana. Unaweza kufanya ima asubuhi mara tano, jioni mara tano. Umeona? Ni mujarabu. Matatizo yote ya kusahau. Kwa mfano kwa wanafunzi wengine utakuta anasoma, akishasoma vile alivyovisoma anaviacha pale pale visoma. Sasa wengine tatizo lao huwa wamefanywa hasadi. Umeona? Kwa sababu huko mashuleni nimepata kesi nyingi, utakuta mtu anasoma na pia katika hao wanafunzi wanaosoma kwa wengine ni wanga, wengine ni wachawi, na unakuta wakati mwingine ni vitoto vidogo vidogo mpaka unastaajabu, kwa sababu wachawi kama wachawi, mchawi kama mchawi, wachawi kama wachawi, au wanga kama wanga, huwa hawafi mpaka wamerithisha. Umeona? Yaani bi maana awe na uhakika kwamba hii mikoba yangu baada ya mimi kuondoka anayeshikilia mkoba ni huyu hapa. Ndio maana huwa wanafanya chini juu kuwaingiza watu kwenye hivyo vyama vyao vya wanga na uchawi. Sasa utakuta mtu mwanzo ima alikuwa na kumbukumbu nzuri, anasoma vizuri, lakini baadaye kumbukumbu yake inaanza kuzorota mpaka anakuwa hawezi kabisa. Umeona? Sasa kwa huyu aliyefanywa hayo mambo ya uchawi uchawi, mahasadi manini, tuna dawa ambayo tumeitayarisha hii ngaka, ambayo atatumia kwa kuoga na kujipaka na kunywa kiasi kidogo, ili iweze kuondosha hayo makando kando ya mauchawi, mahasadi, manuksi, mikosi aliyofanywa. Alafu baada hapo ndio aingie katika hii sura, Surati Al-Alaq, au anasoma hizi aya tano, au kama ataweza anaweza kusoma ile aya ya mwanzo tuliyotanguliza ambayo iko katika Surati Bakara. Umeona? Na pia kama kwake nyepesi ni hii Surati Alaq, hizi aya tano za mwanzo ndio anakuwa anazisoma. Ni mujarabu sana sana. Wewe umetatizika na hilo jambo la kumbukumbu, ima chanzo chake ni mashetani, basi tumia ngaka. Ima chanzo chake ni nani, hayo mahasadi na mauchawi, tumia ngaka. Baada ya hapo ndio uingie katika usomaji wa hizo aya. Ni mujarabu sana. Pia tunaenda hapa hapa karibu tu. Tunaenda hapa hapa karibu. Ni hapa juu. Kuna hiki kipande kingine ambacho nataka nikufahamishe. Kuna hii sura, nimeshaipata. Kuna hii sura inaitwa Suratil A'la. Suratil A'la nayo pia ni mujarabu sana kwa kuondosha tatizo la kusahau, kumbukumbu ikae sawa vizuri. Umeona? Kama huna matatizo ya mashetani, huna tatizo la hasadi, huna tatizo la vifungo, basi unaweza kutumia hii sura. Na ni kipande tu, ni kuanzia aya 6 mpaka aya 7, katikati mwa aya 7 ambao unasoma sanukuriuka fala tansa. Sawa? Illa ma sha Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Basi soma hiyo, ni mujarabu sana sana sana. Umeona? Ukisoma hiyo itaondosha hayo matatizo yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu uliyetatizika na hilo jambo, na kushauri sana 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 uweze Kuondokana na hilo janga la kusahau sahau. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilikuwa nimekuahidini kwamba hivi vipande vitatu, umeona, kipande cha kwanza kiko katika surati Bakara, kipande cha pili ndio mwanzo wa surati Alaqi aya ya kwanza mpaka ya 5, kipande cha tatu kiko katika surati Al-A'la kuanzia aya 6 mpaka aya 7 katikati, unaishia hapa katikati, ila masha Allah. Kwa kufanya hivyo, hayo matatizo ya kusahau sahau yatakuwa yameisha na kumbukumbu yako itakaa vizuri mashaallah. Kwa kufikia hapa ni kwa wageni, inshallah tutaonana katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.